To read the book of Isaiah chapter 1 verse 8.
Mlango wa kwanza mstari wa 18
We are reading the book of Isaiah chapter 1 verse 18.
Hadi 19.
And we are reading up to verse 19.
Isaiah chapter 1 verse 18 to 19.
Ani tunasoma Isaia mlango wa kwanza mstari wa 18 na 19.
The Bible says, wacha nisome kwa English. Come now, let us settle the matter, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool. If you are willing and obedient, you will eat the good things of the land.
Ani Biblia inasema ya kwamba njoo tusemezane, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, zitasafishwa zikawe nyeupe kama theluji. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hata zitasafishwa zikawe kama pamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama umekuwa ukifuatilia ujumbe kuanzia last Sunday,
If you have been following the message from last Sunday,
tumekuwa tukizungumza kuhusu toba.
We have been talking about repentance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na mwalimu wa kwanza amezungumza kuhusu upendo
And the first teacher spoke about love.
katika ibada ya vijana.
And in the youth service, the second teacher
Na mwalimu wa pili amezungumza kuhusu kumjua Yesu.
speaking about who is Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hapo nyuma nikisoma kitabu cha Mwanzo,
In the beginning, when I was reading Genesis,
nilitamani sana nimjue Mungu.
I wanted to know God.
Na nilipofika katika wana wa Israeli,
When I reached the Israelites now,
wakati ambapo wametoka katika mji wa Misri, wakiwa kule msituni, na Biblia ikaniambia ya kwamba wakaanza kulalamika wakisema ya kwamba wanataka nyama.
coming out from the Egypt now, now in the desert, the Bible tells me they started complaining, saying they want meat.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akawapa nyama.
And already God is here and he gave them meat.
Na katika neno hilo linasema ya kwamba wakati walikula nyama, kabla wakaimeze, wakaangamizwa.
And in that word it says, when they ate meat, before they swallowed it, and then they perished.
Na kikaniogopesha sana ujumbe hulo.
And it made me fear.
Nikaona ya kwamba kumbe Mungu si mtu wa kuchezewa.
God is not a person to joke with.
Nikaona kumbe Mungu hana huruma.
God does not have mercy also.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikafika wakati ambapo nilikuwa mgonjwa.
Then I reached a time. Then I was sick.
Sasa mawazo yangu ilikuwa tofauti kuhusu Mungu.
My ideology was different from God.
Nilijua ya kwamba Yesu ndiye mwenye huruma.
I knew that God is God of mercy.
Sasa sikukuwa ninaomba Mungu, nilikuwa ninataja Yesu peke yake aachilie huruma.
I was praying. I was saying, Jesus, just give mercy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jinsi ambavyo nimeendelea katika neno la Mungu,
As I continue maturing in the word,
Mungu akanifunulia neno lake ya kwamba jinsi nilivyomchukulia
and God could reveal to me his word, the way I could understand him,
sio hivyo ndivyo alivyo.
it is not the way he is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika neno la siku ya leo, Mungu anazungumza nasi.
Now in the word of today, God is speaking to us.
Ukianza katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza, Mungu anatukumbusha ya kwamba sisi tumemsahau Mungu.
In Isaiah chapter 1, God is reminding us we have forgotten him.
Tunakuja ibada ndio, lakini hatumtambulishi Mungu.
We come to the service, yes, but we are not ready to acknowledge him.
Mungu anasema ya kwamba hata farasi
Even he's saying, even the horses,
anajua mchunga wake, lakini sisi ambao tunajiita na jina lake, Mungu anasema hata tukiomba maombi marefu, tunafanya kelele mbele zake.
he knows the one shepherding him. But as we are called by his name, even if we pray long prayers, we are just making noise.
Tunakuja katika ibada, tunakuja na sadaka zetu, lakini Mungu anasema ya kwamba katika ufalme wake ako na sadaka nyingi,
We come to the service, we come with our offering, but God is saying, in his kingdom, he has many sacrifices.
sio zetu ambazo anahitaji.
It is not about our sacrifice he wants.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Katika neno la leo Mungu anazungumza na sisi, anasema ya kwamba tumefanya ibada ndio,
In the word of God today, he is saying we have done the services,
lakini hatufanyi jinsi anavyotarajia.
but not doing according to his will.
Tumeabudu ndio, lakini hatuabudu anavyotaka.
Yes, we have worship. Not according to the way he wants.
Anasema mikono yetu yamejaa damu,
Our hands is full of blood.
anasema mioyo yetu ni chafu.
Our heart is unclean.
Lakini sasa Mungu alipokuwa anazungumza na sisi,
When God is speaking to us,
alikuwa anatuambia kwamba na turudi kwake.
He is telling us to come back to Him.
Anasema ya kwamba turudi kwake, haijalishi dhambi ambazo tumetenda, haijalishi makosa ambayo tumefanya.
Return to me. It doesn't matter how the sin you have done. It doesn't matter the mistake you have done.
Anasema na njoo tusemezane na yeye.
Come so that we can talk together.
Kuna watu wanakuja katika ibada ndiposa wasemezane na wachungaji.
People come into service so that they can reason with the pastors.
Kuna watu wanakuja katika ibada ndiposa wasemezane na wenzao.
People come to church so that they can reason with others.
Lakini Mungu anazungumza siku ya leo, anasema na tumtafute yeye.
But God is speaking today. We are supposed to seek Him.
Anasema na kama tunakubali, kama tutakubaliana na yeye, kama tutakubaliana na mawazo yake ya kwamba atatusamehe, ataosha makosa yetu, ataosha dhambi zetu, haijalishi ni inakaaje.
If we accept, if we accept Him, if we accept Him, He is going to forgive us. He will sanctify us, sanctify our sin. It doesn't matter.
Mungu anasema atatuosha.
He will clean us.
Wakati ambapo unakubali kuzungumza na Mungu, wakati ambapo unakubali kukaa mikutano na Mungu na kuzungumza na Mungu, Mungu anasema ya kwamba atatusamehe na mema ya dunia hii, mazao ya dunia hii, sisi tutapokea na tutayaona.
When you accept to listen with Him, when you accept to obey Him and speak to Him, God is saying He will forgive us. And the grace of this world and the education of this world, we will see it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mazuri ambayo Mungu ameandaa katika dunia hii,
The fruits God has prepared for us.
tunapokuja na kusemezana na Mungu
When we come and wrestle with Him,
ya kwamba Mungu akishatuosha, Mungu akishatusamehe, mema yote ya dunia hii ni yetu.
when God has cleansed us, when He has forgiven us, and all the good things of this world belongs to us.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tuje kwake, tukazungumze na yeye, tukakubaliane na yeye.
Amen. Let us come to Him and speak to Him and accept Him.
Anaposema tuzungumze na yeye, anamaanisha tuachane na maovu, ya kwamba ukae na yeye na umwambie kwamba Mungu, leo ninawachana na uzinzi.
When He said that we reason with Him, He says to surrender sin. You speak with Him and tell God today, I am living fornication.
Mungu, leo ninawachana na ulevi.
Leo God, I am living drunkenness.
Mungu, leo ninawachana na uongo.
Today, God, I am surrendering deception.
Hajasema uje kwa mchungaji, hajasema uje kwa mitume, hajasema uje kwa askofu, anasema uje mbele zake ukazungumze na yeye, ukazungumze na yeye.
He does not say come to a pastor. He does not say come to apostle. Don't come to even to a bishop. Come to Jesus. Reason with him. Talk to him.
Mungu anazungumza na mtu siku ya leo, anazungumza na mioyo zetu siku ya leo, anatafuta ile moyo ambayo iko na matamanio ya kuzungumza na yeye, ya kuzungumza na yeye, ya kuzungumza na yeye.
He is saying today to us, he is speaking to our hearts today. He is looking for a heart that is ready and speak to him. And speak to him. And speak to him.
Anasema ya kwamba na kama tutakubali, kumaanisha hakulazimishi kuachana na maovu, hakulazimishi kuchagua.
He is saying, if we are going to accept, he is not forcing you to surrender sin. He does not force you to select.
Anasema kama utakubali, unapofika mahali uone ya kwamba msaada wangu ni Mungu tu, msaada wangu si kwa binadamu.
If you accept, if you reach to a point and see your help is only God, it's only God, not a man.
Unapojiita mkutano na ukuje mbele za Mungu, sasa musemezane na Mungu na mukubaliane na Mungu.
When you call yourself a meeting, come before God and start talking to Him, and you accept it, He is saying He will cleanse you.
Anasema atakuosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma vizuri katika kitabu cha Isaya,
We have read very well in the book of Isaiah.
anasema na mema ya dunia hii
And the goodness of this world,
tutayapokea.
it will follow us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mema ya dunia hii
The goodness of the world, we will receive it freely.
tutayapokea, lakini kama tutazidi kuja kanisani, kama tutakuja katika ibada, kwa sababu Mungu anazungumza na sisi ambao tunapatikana kwenye ibada, ambao tunapatikana makanisani, lakini anasema maombi marefu hata yasikia,
But if we continue coming to church, coming just to service, because God is speaking to us that we are here in the service, we are here in the church. Not long prayers he will listen.
hata sadaka zetu zinamchosha.
Even our sacrifice is tired for him,
Ni kwa sababu tumeweka mazoea,
because we have made everything ordinary.
lakini anazungumza nasi siku ya leo.
Because he's speaking to us today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anazungumza na mioyo zetu
He is speaking to our heart
ya kwamba tukajiite mkutano.
so that we can call ourselves a meeting.
Kuna watu hawajui wanakuja kanisani kufanya nini.
People come to church, but they don't know.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawajui wanakuja kufanya nini.
They don't know why they are coming to church.
Wanajua tu ni Jumapili wamepatikana.
What they only know is Sunday we are going to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna jambo ambalo linanishangaza, ambalo nimekuwa nikitafakari,
There is something amazing in me that I have been even meditating on it,
nikawa ninajiuliza maswali.
asking myself questions.
Unapata mtu amekaa katika kanisa, mtu amekaa katika huduma, lakini mtu huyu ako na changamoto fulani.
Someone is sitting in the church. Someone is sitting in the ministry, but facing many challenges,
Mtu huyu ako na vitu ambavyo vimemfunga.
has many things as tied him,
Mtu huyu vitu hivi vinamfanya anaangamia katika kanisa.
making him to get a problem in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu anafanya kazi ya Mungu ndio, mtu anapatikana katika ibada ndio, lakini maisha yake inakuwa maisha ya shida, inakuwa maisha ya shida.
Someone is working for the Lord, yes. Coming to church, yes. But his life full of problem. Full of problem.
Kama ni magonjwa yamemwandama, anakuja hata ni kiongozi kanisani.
If it is sickness facing him, coming and even is a leader in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu ako kanisani ndio, lakini ako na magonjwa.
He is in the church, yes. But full of sickness.
Miaka nenda miaka rudi, yeye ako na magonjwa.
All the years, he is just there full of sickness.
Mpaka nikawa ninajiuliza, kwani ni nguvu za Mungu zinakosekana?
Asking myself a question. Is it the power of God missing?
Kwani ni nini ambacho hakifanyiki katika kanisa ya Mungu?
Why is it that something does not happen to this person?
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba na tulipokea nguvu, tulipopokea Roho wa Mungu, tulipokea mamlaka.
The Bible says, we receive the power. When we receive the Holy Spirit, we receive the authority.
Wakati Yesu alikufa msalabani, Biblia inasema ya kwamba katika siku hizo tatu alikuwa anapigana na nguvu za giza.
When Jesus died on the cross, the Bible says, in the third day, he was fighting the darkness.
Kumaanisha hatupaswi kukufa kwa magonjwa, hatupaswi kubaki jinsi tulivyo katika uwepo wa Mungu.
We cannot die in the sickness. We cannot remain stagnant. And in the presence of the Lord,
Lakini lazima mambo yakabadilike, lazima vitu zibadilike, lazima maisha yako ibadilike.
things must change. Things must be transformed. Your life must change.
Lakini inazungumza na mtu siku ya leo ambaye ako na ukawaida kwenye ibada, na ndiposa magonjwa yanakaa ndani mwako.
I'm speaking to a person today that has an ordinary things in the service. Even sickness sitting to the person,
Unatembea ukisema nakuanga na pressure, unatembea ukisema nakuanga na diabetes.
saying, I am having pressure. I have diabetes.
Nimeshuhudia wengi wamepokea miujiza.
I have seen many people receiving miracles.
Nimeshuhudia nguvu za Mungu katika makanisa.
I have seen the power of God in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inawezekanaje mtu ni kiongozi kwenye kanisa lakini magonjwa yanamwangamiza?
How can it happen? He's a leader in the church, but all the time sickness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unakuja kwenye ibada kila siku
How is it you are coming to worship all the time,
lakini hali ni ile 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 ile?
but you are not transformed?
Kwa sababu vitu hivi vinafanyika, vitu hivi vinatendeka, vitu hivi viko makanisani, na ndiposa watu wanaweka mazoea kwenye makanisa.
If these things are happening, these things are happening, these things are in the church. That's why people get used in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na katika kanisa la kale, wakati Yesu alichagua mitume,
The Bible says, in the old church, when Jesus elected the apostles,
hao watu walikuwa wanatenda miujiza.
the people could perform miracles.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unapoingia kanisani, kama unakuanga na imani ya kwamba nimekuja kusemezana na Mungu, nimekuja kusemezana na Mungu.
I don't know when you come to church, if you have that faith, I have come to talk to God. I have come to talk to God.
Wakati unakuja kanisani ukitaka kusemezana na mchungaji, hali yako inabaki jinsi ilivyo.
When you come to church, you have not come to speak to a pastor. Then your situation remains the same.
Lakini unapoweka kwa moyo wako ya kwamba ninatoka nyumbani ndio, lakini ninaenda kwenye ibada, ndiposa nikakutane na Mungu, ndiposa nikakutane na Mungu, ndiposa nikakutane na Mungu.
When you speak to your heart, I am coming home. I am going to service so that I can meet God. I can meet God. So that I can meet God.
Ni lazima nisemezane na Mungu.
I must speak to God.
Ni kwa nini niko jinsi nilivyo, ingawaje ninakutumikia?
Why I am the way I am?
Ni kwa nini maisha yangu ibadiliki, ingawaje ninakutumikia?
Even though I'm serving you. Why is it my life is like this?
Kwa nini ninateseka na magonjwa na mimi ni kiongozi kanisani?
Even though I'm serving you. Why is it I'm suffering all the time? And I'm a leader in the church.
Kwani Mungu wewe ni mwongo?
God, are you a deceiver?
Ulipoachilia mamlaka kwa maisha yetu, ulipoachilia nguvu kwa maisha yetu.
When you gave out authority and the power, when you gave us strength, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue Unakuja kwa ibada kufanya nini?
You must know. What are you coming to worship?
Unakuja kwa ibada kufanya nini?
Why do you come to church to do what?
Ukikuja kwa sababu mwingine huwa anakuja,
Or just because others are coming?
hii safari tutakuacha njiani.
In this journey, we will leave you behind.
Ukikuja kwa sababu kuna kitu unapokea, kuna msaada fulani unapokea, hii safari tunaenda kukuacha barabarani.
When you are coming because there is something receiving, there is something you are receiving, we are going to leave you behind.
Lakini ukikuja kwa sababu unataka kusemezana na Mungu, unataka kukutana na Mungu, Mungu anasema na mema yote ya dunia hii ya kwamba wewe utaienjoy.
When you come because you want to talk to God, you want to meet God, God says all the goodness of this world, you will enjoy it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozungumzia mema, anazungumzia afya.
When he's speaking about goodness, he's speaking about health.
Anapozungumzia mema, anazungumzia baraka.
He's speaking about goodness. He's speaking about blessing.
Anapozungumzia mema, anazungumzia amani.
When he speaks about meeting, he's speaking about the peace.
Anapozungumzia mema, anazungumzia kibali.
When he speaks about goodness, he's speaking about the favor.
Anapozungumzia mema, anazungumzia mali.
When he speaks goodness, he's speaking about the wealth.
Anapozungumzia mema, anazungumzia furaha.
When he speaks about goodness, he's speaking about happiness.
Hawezi kuwa kwenye ibada ukabaki jinsi ulivyo, ukabaki na ile roho ya ambayo imekosa matumaini.
You cannot be in the service and remain the way you are. Remain the way you are that has no hope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nimesemezana na Mungu na Mungu amenipatia miaka, na hizi miaka ni za kunyamaza tu, na ameniahidi ya kwamba siku ambayo ataniinua, siku ambayo ataniweka mahali ambapo anataka nifike.
And you know me. I have been speaking to God, and God has given me years. And this year is just to keep quiet. And has promised me that what is the day is going to lift me up. When it's going to lift me up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepatiwa miaka, ni kama ninaweza sema it is a grace years.
I have been given years. And in the Biblia inasema kwamba ni miaka ya neema.
Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka ya neema.
A years of grace.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi miaka zingine unaweza cheza cheza tu na mimi, kwa sababu ninaandaliwa mahali, ninaandaliwa mahali.
Amen. You can just joke with other years because I'm being prepared. I am being prepared.
Lakini kwa hizo miaka ambazo Mungu ameniahidi, utatamani kucheza na mimi, lakini hautanipata.
The years God has promised me, you will want to play with me, but will not get me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesemezana na Mungu.
I am talking to God.
Ningependa nao usemezane na Mungu.
Even you, I want you to speak to God.
Usemezane na Mungu.
You speak to God yourself.
Katika ile hali yako semezana na Mungu.
In your situation, speak to God.
Semezana na Mungu.
Speak to God.
Usitake kusemezana na binadamu.
Don't want to speak to men.
Usitake kusemezana na marafiki.
Don't want to speak only to people and friends, but speak to God.
Wewe semezana na Mungu. Nimeambiwa ya kwamba katika miaka hizi si miaka za kujitetea.
I know for this year, it is not age of defending myself.
Kama wewe utaona mimi ni mchawi, wewe jua tu mimi ni mchawi.
If you say that I'm a witch, I'm just a witch.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ambavyo utanichukulia, Mungu amesema wacha unichukulie hivyo, kwa sababu kuna miaka ambazo zinakuja.
The way you will take me, you just take me that way. Because the years are coming,
Utatamani kuzungumza, lakini Mungu atakuwa hiyo miaka imeisha.
you will want to talk, but you cannot.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari hizo miaka zitakuwa zimeisha.
Because those years will have already passed.
Utatamani kuambia mtu, huyu mtu nilikuwa ninamjua, lakini hautakuwa na uwezo.
You will want to tell people that I knew this person, but will not get that power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusemezane na Mungu.
Let us speak to God.
Tusemezane na Mungu.
Let us reason with God.
Tusemezane na Mungu.
Let us speak to God.
Usijiombee kukufa saa hii, na kuna mambo mazuri yako mbele.
Don't even pray to die now. And many good things are coming.
Usijiombee kwamba wewe sasa si wa maana.
Don't pray that you are not important.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuahidi mema
Amen. God has promised us goodness.
tukikubali kusemezana na yeye,
But if we accept and be obedient
na tukubali kuachana na mambo mabaya,
and surrender all sinful life
na tukubali achukue nafasi katika maisha yetu,
and accept Him to take control of our life and to shape us the way He wants,
atutengeneze jinsi anavyotaka. Wakati taa yako inang'aa,
when your light will be shining,
hakuna yule ambaye atakufikia.
no one will reach you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi si watu wa kuishi kwa magonjwa.
We are not the people to live in sickness.
Sisi si watu wa kuishi kwa umasikini.
We are not the people to live a poor life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi si watu wa kudharauliwa dharauliwa tu.
We are not the people to be despised.
Hayo mambo mazuri ambayo Mungu ameahidi, kama utakubali siku ya leo kusemezana na Mungu,
The things God has promised, if you will accept today and speak to God,
na mema yote ya dunia hii
all the goodness of this world will enjoy.
utayaenjoy, utayafurahia.
You will be happy about it.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us stand on our feet.
Mungu, tunasema ni asante kwa neno lako. Pokea sifa na utukufu. Hata neno lako likazidi kutujenga, hata neno lako Mungu likazidi kutufundisha kwa utukufu wako. Ninasema ni asante kwa wote ambao Mungu amebarikiwa. Tunakupa utukufu kwa.
Kwa kuwa wewe ni Mungu, pokea sifa Baba, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.